Kipindi hichi pia, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wafahamu kwamba ndio kipindi pekee ambacho tumeshuhudia uanzishwaji wa mfuko wa maendeleo ya michezo, na wenyewe umeanzishwa kwa mujibu wa sheria, uko chini ya Baraza la Michezo la Taifa. Mfuko huu umeanzishwa madhubuti kwa ajili ya kusaidia shughuli mbalimbali za sekta ya michezo, ikiwemo kuziwezesha timu zetu za taifa kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, kutoa mafunzo kwa wataalamu mbalimbali wa michezo. Ukitoka kwenye ile niliyosema uti wa mgongo wa maendeleo ya michezo ni miundombinu, lakini kinachofuatia baada ya pale labda niseme kichwa ni wataalamu. Unaweza kuwa na miundombinu, kama huna wataalamu inakuwa haisaidii kitu chochote. Kwa hiyo uwepo wa wataalamu pia, mfuko huu unafanya kazi ya kutoa training, na tangu tumeanza tumeshatoa mafunzo mengi kwenye levels mbalimbali kwa kushirikiana na vyama na mashirikisho ya michezo, kwa sababu wao ndo wana wataalamu katika maeneo hayo. Tumepata mafunzo ya kitaifa na ya kimataifa pia. Kwa upande wa mchezo wa ngumi tumepata watu wamepata levels kubwa tu. Tulishirikiana na chama cha ngumi za wazi, tukaleta wataalamu kutoka nje wakaja wakatoa mafunzo. Lakini kwenye halmashauri zetu huku tumekuwa na makocha wa grassroots wengi sana. Mfuko pia unafanya kazi ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo. Nitakuja kuzungumzia huko mbele kwamba specifically utafanya kitu gani na tayari umeshaanza. Lakini pia tuna program za kuibua na kuendeleza vipaji ambazo hizo tunazifanya kwa kushirikiana na wenzetu wa sekta za elimu, ambapo tunafahamu wote kwamba wachezaji watoto vijana wako katika ngazi za shule. Simba, Yanga na Simba actually sio ushauri, tuna mpango wa kuja kutoa mwongozo kabisa, kutoa maelekezo, sio kwa Yanga na Simba tu. Tunakoelekea nadhani tutatoa muda kwamba vilabu vyote vinavyoshiriki ligi hasa ligi kuu ni vizuri vikawa na viwanja vyao. Kwa hiyo tunawapa muda wa matazamio, tutakaa nao kama wadau, tutazungumza nao, serikali itatoa maelekezo kwamba sasa ifike mahali ni vizuri vilabu vikawa na viwanja vyao. Tumeshasema kwamba backbone ya maendeleo ya michezo ni miundombinu. Sasa kwa klabu kubwa kama hizi na uhakika hawashindwi kabisa kujenga. Kwa hiyo ni swala la msukumo tu tunalichukua. Kabla ya kulifanya tutakaa nao, tutazungumza nao, serikali itakuja na statement. Tunaamini wanaweza wakafanya wakipata msukumo, na pale wanapohitaji usaidizi pia tutaweza kuwapa. Nadhani nimeajibu yote ambayo niliulizwa. Naomba mwongozo wako.